Naam, Januari 5, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Happy New Year 2021. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena, lakini hii ni exclusive interview na tupo na Bwege Suleiman Bungara aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, na tuna mambo mengi tunataka tuzungumze pia leo, na ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia exclusive katika mwaka huu wa 2021. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Na by the way tumefurahi kukuona.
Asante, asante. Karibu.
Umekuwa mbunge kwa takriban miaka 10 ya ubunge wako kupitia chama cha wananchi CUF kwa miaka yako 10, na mwaka uliopita 2020 uligombea tena ubunge kwa mara nyingine, lakini bahati mbaya mambo hayakwenda pia vizuri. Watanzania wanataka kufahamu pia sasa hivi nini kinaendelea pia kwako baada ya uchaguzi umepita na umekosa pia kwenye swala zima la uchaguzi, nini kinaendelea, maisha yakoje kwa
Kwanza nashukuru sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, pia nawashukuru nyinyi waandishi wa habari. Tatu, tunafurahia mwaka mpya, mwaka ambao tumetoka katika machungu ya mwaka 2020, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba mwaka 2021 uwe wa kheri na baraka kwa Watanzania wote.
Allahumma amin. Ulikuwa CCM kwanza, nimepata kukusikia pia kwenye moja ya interviews ambazo umeweza pia kufanya. Wakati unaingia siasa hizi za upinzani, ulianza kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini umeenda Tadea, ukaenda CUF, ukaenda NCCR, baada ya kwenda NCCR ukarudi tena CUF. Sasa hivi uko ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Unadhani sehemu uliyokuwepo ni salama zaidi pia kwako, au safari yako ya masuala ya kisiasa au hii hamahama ambayo ulianza pia kuifanya bado inaendelea au ndio umeshamaliza?
Kwanza mheshimiwa, ni kweli kabisa vyama vyote hivyo vya siasa mimi nilikuwepo, na hatima yangu ya siasa ni chama cha ACT Wazalendo. Na kama unavyojua sisi wanasiasa tunaangalia hali ya kisiasa ndani ya vyama, na tulikuwa tunahama. Nilikuwa CCM na nilikuwa CCM kwa kuwa baba yangu alikuwa CCM, alikuwa mbunge miaka 15 pale Kilwa, alikuwa mbunge wa CCM miaka 15.
Hilo hilo la Kilwa Kusini.
Wakati huo hakuna jimbo, ilikuwa ni wilaya ya Kilwa tu, jimbo moja tu. Kwa hiyo miaka 15 alikuwa mbunge pale, na mimi nilikuwa CCM, lakini kwa muda mchache sana, kwa sababu shule nimemaliza mwaka 75, nikawa nafanya kazi za uvuvi, usalamala, kiwanda cha korosho. Baadaye nikawa mwanasiasa, nilikuwa CCM, nilianza CCM mwaka 90 nikawa balozi, lakini mwaka 92 nilianza vyama vingi, 93 nikaingia katika chama cha Tadea kama unavyosema. Kwa hiyo kisiasa sasa hivi mimi naona kwamba nitakuwa ACT, lakini nina kawaida moja, hata kama ACT nitapoiona kwamba inakwenda kinyume na haki, kinyume na demokrasia, kinyume na ushirikishwaji kwa wananchi, vile vile nitaanza kutoka nikaingia chama kingine. Kwa sababu natoka katika chama kwa sababu siwezi kutoka chama bila sababu, lakini siwezi kuenda kuingia chama cha CCM, hiyo haiwezekani.
Vyama vyote hivi takribani vinne vitano, vyote vilikuwa vina kasoro mpaka umehama pia kuelekea sasa hivi kufikia ACT Wazalendo.
Vingine vilikuwa vina kasoro, vingine niliona tu kwamba kwa mfano nilivyokuwa Tadea nikaona Tadea kina nguvu. Sasa huwezi kufanya siasa katika chama ambacho hakina nguvu. Nikaingia Kafu. Nilipoingia Kafu kikawa na nguvu. Lakini baadaye ndani ya uchaguzi mwaka 95 baada ya uchaguzi ziliingia ruzuku katika chama. Watu wa Kafu wakaona huyu bwana, wakanitoa katika Kafu. Wao wenyewe tu wakaniambia bwana, kuanzia sasa hivi kiongozi, mimi nikaacha Kafu. Nikaingia NCCR. Nilipoingia NCCR kikawa kina nguvu sana pale Kilwa pale. Lakini watu wa Kafu wakanijia, wakaniambia bwana Bwege huko napotea, rudi tena Kafu. Kwa hiyo nikarudi Kafu kwa maana ya mawazo ya wanamageuzi wenzangu. Kwa hiyo nikarudi Kafu. Kwa hiyo Kafu nikawa mwenyekiti miaka 20, nilikuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi Kafu. Kwa hiyo najisifu kwa sababu Mafanikio ya CUF wilaya ya Kilwa kuanzia kupata wabunge wote wawili, halmashauri ilikuwa chini yangu mimi. Kwa hiyo CUF ndio chama ambacho mimi kilinilea au nimekitumikia kwa wingi na kwa nguvu zangu zote, ni chama cha wananchi CUF. Lakini katika mgogoro huu ulipokuja nikaona siwezi kuendelea na chama cha wananchi CUF kwa sababu niliona kwamba CUF sasa imekwenda kinyume na malengo yetu.
Wabunge wengi wanadai wanakwenda bungeni kuwatetea wananchi wao. Nataka nifahamu wewe Suleiman Bungara umetetea nini hasa wakazi wa Kilwa Kusini kwa takriban miaka 10 ambayo wamekupa dhamana ya wewe kuweza kuwaongoza?
Nimewatetea mengi sana. Walikuwa wanadhulumiwa katika mazao, hasa wakulima. Nimewatetea sana. Walikuwa wanapata bei ndogo katika mazao yao na mimi nikawatetea sana. Nimewatetea watu ambao walikuwa wanaonewa, wanakamatwa bila makosa. Naona mimi nawawekea mawakili na nawasaidia mpaka serikali ikafikia hatua serikali ya Kilwa kuogopa wananchi, kwa sababu walikuwa wanaamini kabisa ukimwonea mtu wa Kilwa basi umemwonea Bwege na Bwege hawezi kukubali. Kwa hiyo nilichowatetea sana wananchi ni watu kuwa huru kupata haki zao na kujiona wapo katika nchi, katika wilaya ya Kilwa bila matatizo. Ndio.
Msimamo wako kisiasa ni kwamba umfuate mtu katika chama. Umesikika mara nyingi na hapa pia nimejaribu kukusikia pia ukilizungumza pia hili. Na umeshawahi kuzungumza pia kilichokuondoa pia CUF. Ulimezungumza kwamba sababu ni Profesa Lipumba pia ambaye aliondoka ndani ya chama, lakini unadhani na mawazo yako yanadai kwamba kwa yeye halipotoka kisiasa. Lakini pia umeenda ndani ya ACT pia Wazalendo na umezungumza kwamba kupotoka huko kwa Profesa Lipumba hata Zitto Kabwe na Maalim Seif pia wakipotoka hautakuwa kiupande wao pia. Nataka nifahamu haya mawazo yako. Je, huu msimamo wako bado upo mpaka hivi sasa?
Mimi simfuati mtu. Simfuati mtu, mimi nafuata katiba. Nitapoona kwamba katiba inavunjwa au misimamo yetu ya chama inakwenda kinyume, mimi nitapambana kwanza ndani ya chama kwamba hiyo hali irudi. Pale nitapoona kwamba haikubaliki, basi nayo nakaa pembeni, kwa sababu kuingia katika chama ni hiari, kufuata katiba ni lazima. Sasa kama viongozi wenyewe wakubwa na nchi yetu hii inaongozwa na viongozi, haiongozwi na katiba. Nchi hii ilivyo imeharibika mheshimiwa, katiba haifuatwi na viongozi, isipokuwa akisema kiongozi ndio inakuwa katiba. Na ugonjwa huu upo katika serikalini mpaka katika vyama. Sasa pale nitakapoona kwamba bwana Zitto na mheshimiwa Maalim Seif wanafanya mambo yao binafsi ambayo yanakwenda kinyume na matakwa ya wanachama na katiba, mimi nitatoka, kwa sababu mimi simfuati mtu. Nitatoka.
Mliingia, tuliona kundi zima la wafuasi, baadhi ya watu ambao baada kipindi kile cha mgogoro wa CUF, kuna wafuasi ambao wengi kwa asilimia kubwa ambao walitoka ndani ya CUF na kuhamia ACT Wazalendo. Mliipata nafasi ya kuisoma katiba ya ACT Wazalendo na mnaifahamu vipi pia hiyo katiba ya ACT Wazalendo?
Wewe mheshimiwa, siasa zetu hizi watu wengi katiba la wafuati. Wanachokifuata kitu cha kwanza, kwanza hamna katiba mbaya. Hamna katiba itakayosema kwamba ukiingia katika chama hiki utachinjwa, utaonewa. Hapana, katiba zao zote, katiba zote katika yale mambo muhimu yako sawa sawa tu, kwamba itakuwa chama kitawatetea wanyonge, kitasimamia haki, kitasimamia uhuru, kitasimamia demokrasi. Kwa hiyo hakuna chama ambacho kina katiba iliyokuwa mbaya, au hakuna chama ambacho kitakuwa sera zake sio mbaya au ilani yake sio mbaya. Vyama vyote vina ilani mzuri. Kwa hiyo msingi mkubwa wa chama au wa kuingia katika chama kwa sisi wa Tanzania tusio elimika sana, wakati mwingi tunawafuata viongozi wanaoongoza kile chama. Wakati mwingi
Kwa hiyo watu walivyo, Maalim alivyosema kwamba tunahamia ACT, kwa hiyo kundi zima liliamua tu kumfuata yeye kwa sababu amesema kwamba tunahamia ACT Wazalendo.
walimfuata sio kwa kusema tu, walimfuata kwa maana mbili, kwamba chama cha CUF kina dhumuni letu la kwanza ni kuwaunganisha Watanzania, kuwaunganisha. Sasa alipojiuzulu Profesa Lipumba, Maalim Seif alifanya kazi kubwa ya kusema kwamba msitawanyike, kama Profesa Lipumba amekwenda, tuwe kitu hiki kimoja, tuipambane na CCM, tuwe na Ukawa. Sisi tukawa pamoja, tukafanya kazi pamoja, tukaingia katika uchaguzi, tukashinda, tukaishambulia sana CCM wakati Profesa hayupo.
Sasa alivyokuja profesa sasa akaja tukaona kwamba yeye kaja kutugawa, wakati sisi chama chetu kinasema kuwaunganisha. Kwa hiyo sisi tukaona kwa kuwa anakuja kutugawa, bora tumwache yeye, sisi tuende kwa Maalim Seif, na sio kwa Maalim Seif, kwa katiba yetu, kwa sababu najua baraza lote, baraza kuu la uongozi wa CUF yote ilikuwa upande wa Maalim Seif. Hawa wa viongozi wa Profesa Lipumba wao hawakuwa si wajumbe baraza kuu. Kwa hiyo kulikuwa na baraza kuu halali na baraza kuu feki. Baraza kuu halali ilikuwa chini ya katibu, baraza kuu feki ilikuwa chini ya Profesa Lipumba. Sisi kama Kilwa tuliamua tufuate baraza kuu halali ambalo lina wajumbe halali. Kwa hiyo hatukumfuata Seif, tulifuata baraza kuu. Hatukumfuata Seif. Kwa hiyo tulikwenda kule kwa sababu kulikuwa ndiko kwenye chama. Na tulipohama baraza kuu tulikaa kikao, nilikwambia wakati fulani tulikaa kikao kuamua kwamba je, akishinda profesa tubaki na CUF au tuame. Baraza kuu likaamua kwamba sisi tuame. Na nilikwambia mwenyekiti katika baraza kuu hiyo alikuwa Mheshimiwa Katani. Katani, Ahmadi Katani ndio alikuwa mwenyekiti wa muda pale. Mbunge wa Tandahimba sasa hivi kwa CCM. Kwa hiyo tuliingia sisi, tulitoka chama cha CUF kuingia ACT kwa maamuzi sio Maalim Seif, kwa maamuzi ya baraza kuu la chama, na kikao tulifanya Magomeni. Kwa hiyo hatukumfuata Maalim Seif, isipokuwa Maalim Seif ana nguvu za kisiasa. Hiyo haipingiki. Hiyo haipingiki hata Zanzibar ana nguvu za kisiasa. Lakini watu wengi wanasema tumemfuata Maalim Seif, lakini watu wengi sana, mimi simfuati mtu, mimi nafuata sana katiba ya chama. Lakini watu wengi sana katika nchi yetu wanawafuata watu wengi sana, kitu ambacho ni tatizo katika nchi.
Sasa kusikia kuliko wakati Maalim anaenda ACT Wazalendo alikuja na slogan ya kwamba halipo tupo.
Hayo maneno ya kisiasa tu, alipo tupo, hayo maneno ya kisiasa tu. Lakini nimekuambia mwanzo, kitu cha kwanza katika mambo ya kijumuiya, watu wanafuata kwanza kiongozi, nani anaongoza. Hiyo haipukiki. Hiyo haipukiki kwamba sasa hivi sisi tarehe 30 tumemwita Maalim Seif, tumpe tunzo ya kuwa mwanasiasa bora katika Afrika. Kilwa sisi tunamuita aje Kilwa kwamba tunampa tunzo la kuwa mwanasiasa bora katika Afrika. Kwa hiyo pamoja na chama kuwepo, lakini kama naoza chombo kizuri, naoza mbaya chombo akifiki. Kwa hiyo lazima kuwe na kiongozi. Lakini na kweli kabisa Maalim Seif mpaka sasa hivi tunaamini kwamba ni kiongozi imara, shupavu, asiyeyumba. Na hiyo msemo wa tulipo tupo upo kwa sababu ya msimamo wake. Lakini hata yeye Maalim Seif akienda kinyume na msimamo, tutamwacha.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.